Kuendelea, ninaomba kwanza nisahihishe neno moja na kukanusha hapa hapa. Kila wakati Mwalimu Ndacha amekuwa anasema Mungu Roho, Mungu Roho, Mungu Roho. Niliwahi kufanya naye mdahalo kule nyuma, nikauliza ni nani huyu uliyemsikia anasema Mungu Roho? Kwangu mimi akafika mahali akasema, kama sio wewe basi wenzio. Nikauliza hao wenzangu ni akina nani?
Nafsi ya tatu ni Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Hatujasema.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Yes.
Na hicho alichokisema Mwankemwa na mimi ndio nakisimama nacho kwamba Baba ni Mungu na Baba sio Mwana na Baba sio Roho Mtakatifu.
Sawa.
Kwa hiyo aliyefanyika mwili ni Mwana, na Mwana akishapanda sasa anamtuma Roho Mtakatifu.
Sawa sawa. Sawa Mwalimu Chaka.
Sasa Ndacha haja atuambie kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu kama alivyokuwa yeye anasema, kwa sababu yeye msimamo wake Roho Mtakatifu huku nyuma kafundisha kwamba ni Yesu.
Sawa.
Leo sijui kama naona kidogo
Sawa Mwalimu Chaka, nataka niseme hili ili na mimi nijiweke sawa vile vile kwako kwamba Mungu Roho Mtakatifu sio nafsi ya tatu katika Trinity.
Katika Trinity kuna Baba ambaye ni Mungu, kuna Mwana ambaye ni Mungu, kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, na hicho ndicho mimi ninachosimamia. Sasa yeye
Mungu Roho Mtakatifu sio nafsi ya tatu. Mungu Roho Mtakatifu sio nafsi ya tatu.
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Mwana ni nafsi ya pili. Baba ni nafsi ya kwanza.
Mwalimu Ndacha, karibu tena. Asante. Mwalimu Ndacha, karibu tena.
Kwa sababu Mungu ameshasema msiwe na Mungu mwingine. Sasa nyinyi mko na miungu mitatu tayari. Na kwanza wewe Shaka, wewe unasema Baba si mwana, mwana si Roho, lakini Mwankemwa anasema Baba ni Yesu, mwana ni Yesu, Roho ni Yesu.
Ndacha, Ndacha, naomba.
Asante sana. Nimesikiza mdahalo huu mzuri sana wa Roho Mtakatifu kutoka kwa ndugu Ndacha pamoja na ndugu Mwankemwa. Lakini ndugu Mwankemwa naona anawasaliti wana utatu kwa sababu
Umeambiwa usiingie kwenye mada.
Okay, sasa nataka niweke msingi wakati mwingine ili tuje tuweke vizuri.
Kwa sababu ukiongea nitajibu. Majibu ninayo.
Hata Chaka alipokuja mahali hapa amepinga kile ambacho Mwankemwa amekifundisha. Chaka amekuja na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa mwenyekiti, ndio tunaenda kule kule ambako hatukutaka kwenda.
Sasa
Sasa ndio hivyo, mtuache sisi ili kesho mje mjenge hoja vizuri.
Masawe,
Na Mwalimu Chaka wa Musa, Chaka wa Musa.
Yaani ukitaka majibu na mimi lazima unipe nijibu.
kupitia kwa mwenyekiti naomba.
Basi naomba nimwache Mwankemwa nije kwa Chaka wa Musa.
Mimi siongei mada.
Naomba nije kwa Chaka wa Musa.
Ombi langu
Mwalimu Chaka wa Musa.
Yaani iko hivi, iko hivi Masawe, wewe umeambiwa ongea neno lako, alafu naanza kusema tulichofundisha, wakati unajua kabisa kwamba sijapewa muda wa wewe.
Masawe,